Mke wangu, majibu ya dokta amesema sasa hivi unahitaji upate utulivu mwingi na upate kupumzika. Hautakiwi uwe na pilika pilika mara kuchota maji, inabidi uwe ni mtu wa kupumzika kwa muda mwingi. Hautakiwi ufanye kazi ngumu. Sawa mama,
Sasa mume wangu, kazi za hapa nyumbani nani atakuwa anafanya kama mimi sitofanya kazi?
mimi nipo kwa ajili yako. Kuhusu swala la kupika liko juu yangu, swala la kuchota maji liko juu yangu, mpaka kufua litakuwa juu yangu.
Sawa,
Nakupenda sana.
napenda pia.
Sasa mwanangu, lile swala mimi tayari nimeshalifanya, kwa sababu haiwezekani akufanyie hivyo. Au unaonaje mwanangu?
Yaani baba, mimi ndio sielewi kabisa. Kama umesema mpango umeenda vizuri, hilo litakuwa jambo jema. Maana sipo tayari kumuona Miki anakuwa na mwanamke mwingine, alafu mimi nipo hapa. Na tena mbaya zaidi ana mimba kabisa. He, hapana.
Ehe, sasa hapo hapo kutokukubaliana hata mimi naye babako hivyo hivyo. Hii ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Balaa.
Mimi najua baba yangu hujawahi kushindwa na kitu.
Hii haijaisha mpaka ishe. Eh? Anawezaje kutamba mbele yetu? Eh? Vitu tunavyo wenyewe. Au unasemaje mwanangu? Hivi mwanangu, nilitaka nende na shughuli zangu, lakini nimeona hapana. Lazima nikufikishie hii taarifa njema. Yaani ujumbe huu lazima upate. Eh? Ili usiwe na wasiwasi katika hili. Sijui unanielewa mwanangu. Sasa mimi acha niende zangu hivi na mishemishe zangu. Kwa nitarudi baadaye. Sawa?
Sawa baba, ila usisahau kurudi na miogo kwa ajili ya chai.
Ah, wewe tena kwa kupenda mihogo sasa. Utaota mizizi mwanangu. Sio poa.
Mjomba, mbona unaingia kwenye njia zangu?
Nakusikiliza. Taki uingie kwenye njia zangu. Ha! Hivi wewe kunitishia mimi? Njia gani unazozisema wewe? Ha?
Siwezi kumwoa Aisha. Na pili, nilikubali kufunika kurasa ya zamani, nikaamua kufunua kurasa mpya. Sitaki nirudie kuifunua ile kurasa
Kurasa? Kurasa gani? Hizo kurasa unazozisema wewe zimeshakwisha muda wake. Hapa hatuna muda wa kusoma kurasa, nani tunarudi shule kwani? Nisikilize. Swali lililopo wewe sasa hivi hapa ni kumuoa Aisha tu. Umetaka utamuoa, usipotaka utamuoa.
yangu.
Nomanyana kuetaa Miki, nimekuita hapa kwa sababu na vitu ambavyo nataka tuzungumze leo kama watu wazima. Ujue Miki, mimi ni babako mdogo. Na kio kama babako mdogo ndo mlezi pekee ambaye uko naye. Miki, tumekuambia kabisa katika ukoo na mila na taratibu za kwetu, mila na taratibu za kwetu, wewe unatakiwa umuoe binamu yako. Wewe Kaziro umejichukulia maamuzi yako wewe mwenyewe, ukaenda sijui umeelewa wapi Kaziro, umepita huko hivi, umeokotana na lile mwanamke lenyewe lile, umelileta hapa ndani, sijui ndio mmeoana, sijui ndio sogea tukae, mimi sielewi. Umejichukulia maamuzi yako mwenyewe, ndugu zako hatuna taarifa. Sasa mimi ninachotaka kukuambia ni kwamba lile mwanamke silitaki humu. Tafuta sehemu ya kulipeleka, mtoe yule mwanamke. Sisi mwanamke tunayemtaka umuoe ni yule binamu yako.
Sasa ba mdogo, hiyo haiwezi ikajirudia tena. Mimi nimeishaoa Sidhani kama naweza nikaacha.
Hivi wewe ulila kweli hivyo? Wewe una magezi, una magezi, una akili wewe kweli? Yaani wewe Miki, unajua mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Lile mwanamke mimi nimeshakwambia, yule mwanamke umemwoa kinyemera na sisi hatuwezi kuoa kinyemera. Wewe mila na taratibu unajua mwanamke gani unatakiwa kumuoa. Sasa wewe umechukua ile mwanamke umeleta humu ndani kazi lipo linakula mle kama kifuturi. Mwanamke lenyewe alieleweki kazi likienda kama linarudi, ni mwanamke na rangi kama papai, sijui ni fenesi, jicho alieleweki. Sasa sikiliza, binamu yako yule ndo mwanamke wa kuoa. Usije ukanichanganya akili yangu nikachukua, tutakushenda. Nadhani unajua utaratibu wa nyumbani, tutakushenda. Tutakufuta kwenye ukoo. Tutakufuta kwenye ukoo. Hatumtaki yule mwanamke Kaziro. Na nimeshaungana na ndugu zako wote, nimeshawaambia hili swala. Chukua yule binamu yako oa.
Sasa Mungu hachezewi. Ukishaoa Mungu anatikisha tu. Na hivyo yule ni mke wangu na ni mke wangu wa halali. Kwa hiyo siwezi nikamuacha. Mimi ndo nimeshampenda.
Wewe nilikuona. Wewe nilikuona wewe. Nilijua kabisa huyu mtoto baadaye atakuja kuwa kizaizai. Yaani wewe ujue wewe toka unazaliwa kipindi marehemu baba yako alitufuata sisi ndugu zake wote upande wa kwake yeye. Akasema jamani nimepata mtoto, tushauriane huyu mtoto aitwe nani? Sisi tukachagua kabisa jina la marehemu babu yetu. Alikuwa anaitwa Tami Kidadi. Tukasema wewe utaitwa Mikidadi. Sasa hivi umejileta huku mjini umejibadilisha jina unajiita Miki. Haya, umetokea umekufa, sisi kule Miki wanamjua. Unajiita sijui Mikiwaini, sijui Mikiriri, Kiwaini, sijui Mikamwamba. Yaani wewe unajikuta sasa umefika hatua ni kwamba unajiendesha maisha yako. Unasikia? Sasa usinipande kichwani marororo, nishakwambia. Usinipande kichwani marororo, nimekwambia. Naomba uchukue uamuzi ambao tuliofanya sisi na upingwi. Uchukue yule mwanamke ambaye tumekupangia ndio uoe. Hilo papai lako uliloweka mle ndani litoe liende kwao. Hatuwezi kuwa na wanawake wa design ile. Hatutaki hao wanawake wenu wanaopanda juu ya meza. Sawa?
Sasa hiyo itakuwa ni ngumu. Yule ni mke wangu na siwezi nikabadilisha maamuzi. Na nikiendelea hapa tunaweza tukapigana.
Wewe Mikidadi. Chuka Miki hivi hivi Miki una magezi? Wewe una akili wewe? Yaani imefika hatua au kwa sababu unaona sasa hivi unavaa kapero kama mimi ndio tumeanza kulingana kichwani, si ndio? Utakunchanga magezi nye ndio mraru. Mimi ni mweu kuliko unachokifikiria. Sasa huyo mwanamke wako inakuja kulitoa hilo ndani humo hilo furushi yako la mtumba. Tutaona utaenda kuishi wapi. Kabura angani kabisa tena magezo gumwana. Huyo mtoto anakosa akili unashindwa kusikiliza babako mdogo.
Sogea. Kwa hiyo wewe ndio bingwa kuchukua wanaume za watu, si ndio? Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Yule Miki ni mwanaume wangu mimi. Anatakiwa niwe mimi na sio wewe kikaragosi. Kwa hiyo wewe ukaona ndo mwanamke bora kama ubebe hicho kitumbo chako, si ndio? Sasa haijalishi una mimba, hauna mimba. Naomba uniachie Miki wangu. Iwe mwanzo na mwisho, ole wako nikuone naye tena. Utanijua mimi ndio nani. Umenielewa? Alafu naongea unaniangalia, wewe jeuri. Wewe si jeuri eh? Sasa ngoja nikuonyeshe. Unaachana naye. Sasa nitaka nikuone naye tena. Umenielewa? Umenielewa? Unaachana naye. Sasa ole wako nikuone upo naye. Mshenzi wewe. Wewe unanichukulia poa eh? Kofi. Tumbo ka kibuyu.
Mwenzenu nampenda, moyo wangu kwake unaning'inia, naogopa kusema, naona kama nitamkosea. Sijajaliwa maneno matamu, ila nimejaliwa hisia.
Mke wangu, mbona unalia? Shida nini?
Sio mwanamke wako amenipiga.
Sasa mke wangu nani? Wewe ndo mke wangu. Mimi sina mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Na unavyosema huyo mwanamke, mimi simjui ni nani aliyekupiga.
Sio mwanamke wako Aisha. Ina maana wewe ndio umemtuma aje kunipiga mimi. Kama ulikuwa unitaki si ungeniambia tu.
Kwa hiyo Aisha ndo aliyokupiga, si ndio?
Sasa mke wangu, weka pumzika, mimi narudi. Hivi wewe nimekwambia nini? Nimekwambia usimfuate mke wangu na usimsogelee. Nani aliyokuambia umfuate mke wangu?
Kwa mke gani babu? Yaani umetoka huko ulipotoka umekuja hapa unanivuta mimi nginja nginja kwa ajili ya kile kisasadu chako, si ndio? Nisikilize Miki, ninakuheshimu hivyo naomba ujiheshimu. Sijui umenielewa?
Kwa hiyo hivi ninavyoviongea mimi ni vya kipuuzi. Alafu mimi nishakwambia siwezi nikakuoa wewe.
Oh, na mimi nakwambiaje, utanipenda na utanitaka. Na huyo mkeo si amekufuata, sijui baraka amekufuata, amekwambia sijui nimempiga, sijui nimemfanya nini. Kweli nimemfuata nikamwambia naomba uachane na mume wangu. Maana wewe ni mume wangu. Nashangaa unataka kuruka mila na tamaduni.
Mimi siwezi nikafata mila. Alafu ndo maana nimekwambia wewe huwezi ukaolewa kwa sababu una mdomo sana. Hakuna mwanaume anaweza akakupenda wewe kwa mdomo wako huo.
Nakwambiaje, hizo sio shida zangu. Na wewe nakwambia hivi, utake utanioa, usitake utanioa. Alafu na huyo mwanamke wako nikimkuta kokote, basi mwambie ameatimba, nitampiga na nitaendelea kumpiga na unifanye chochote kile. Kama wewe mwanaume kweli ndo nataka nikuone sasa.
Alafu wewe unadharau sana.
Baba Chanja. Sasa mbona umeishia nje? Umefika usemi kama umefika jamani mume wangu. Kwanza hapa naumbe na ushwashwa mume wangu, yani umenifika hapa. Yaani kama mbuzi basi kafia kwa muuza supu.
Umbea ndo nini sasa? Hivi wewe mwanamke, wewe hamna kazi nyingine ya kufanya zaidi ya umbea, si ndio? Hebu sikia bwana, niletee chakula mimi. Umbea wako tafuta wanawake wenzio waambie. Mimi sina muda wa kusikiliza umbea.
Sasa mume wangu nikamwambie nani jamani? Wewe ndo mwandani wangu. Baba Chanja.
Kwa hiyo tunapandana kichwani, si ndio hivyo? Hiyo taaluma yako umbea wewe. Wewe Baba Levo, Kalima story au? Alafu siku moja nitakuja nikupasue wewe. Nimekwambia hivi, kalete chakula. Umbea kitu gani? Ah, basi niletee huo umbea kwenye sahani nile. Leta.
Ah, mume wangu naye unagubu kama vile umenyeshwa maji ya chumvi.
Ehe, unaona mguu shemeji? Nilikuwa nakuja kwako.
Huo mguu wa kwako sio wa kwangu mimi. Mimi mguu wako nakuwa nao vipi?
Sitaki maneno mengi shemeji. Kijana alichokifanya mimi sijakipenda.
Kijana huyu naye kare mimi.
Huyu huyu wa kwetu huyu. Siku hizi kijana ameota mapembe. Hivi anaanzaje kuja kwangu mimi na kuanza kumpiga mwanangu? Hii inaingiaje akilini?
Hiyo Kaziro mawe amempiga.
Hizo sheria alipozitoa mimi sijui, lakini ninachokijua kosa alilofanya kwangu. Na unajua kabisa shemeji, mila na desturi zetu, kijana anatakiwa amuoe binti yangu kwa kuwa yule ni binamu yake. Sasa ya kuoa hakuna, yeye anapiga. Hii imekaaje?
Yaani huyu kijana Kaziro ana nini? Nilishamwambia ile ni mwanamke lenyewe limekaa pale kama furushi la mtumba Kaziro. Mimi silipendi na nilishamwambia anatakiwa muoe yule, yule ndio binamu yake, ndio anatakiwa aoe, ndio sheria zetu na utaratibu wetu.
Yaani mimi kosa alilofanya hili kosa hili alilofanya hivi, nilikuwa nakuja huko huko, lengo nimkute, alafu nimfanye kitu ambacho nilichotaka kumfanya.
Sasa usimfanye.
Mimi nitamfanya, lazima nimfanye hicho kitu.
Usimfanye nu. Basi sawa mfanyane.
Mimi nakuhakikishia shemeji, nisikilize kwa makini. Mimi ninachokihitaji ukamwambie anachokifanya hiko kiwe mwanzo na mwisho, na sihitaji tukio hilo alifanye tena tena. Mwambie akome. Yule ni binti ambaye anatakiwa amuoe bwana, sio kumpiga.
Shemeji, sikiliza nikwambie, labda mimi nikutoe wasiwasi Kaziro. Kwa sababu wewe jambo ukishalileta kwangu mimi nalimaliza, na mimi hiyo kesi kwako mimi nainunua. Mimi naichukua hiyo kesi yako, nitakachoenda kumfanya situpande kichwani marororo Kaziro. Sisi wenyewe tumechanganyikiwa, tuna akili mbili mbili.
Sasa hapo kwenye kununua kesi mimi ndo ninavyotaka. Alafu shemeji yangu mimi nakuzoea mtu wa fujo fujo. Na katika hili tupote.
Nashangaa wewe sasa hivi unakaa nyuma nyuma. Kijana hapati changamoto yoyote ili achane na ule mke wake ili mradi amuoe binti yangu mimi kama ilivyo kawaida. Kwani hujui shemeji?
Sasa sikiliza sasa, kwa sababu umeshalileta kwangu, halina shida Kaziro. Mimi ngoja niende kwenye mishemishe dakika 2, nikimaliza na
Kwenye mishe usiende, ili jambo si la kwetu. Tumeshakubaliana.
eti.
Na ugomvi wangu unaununua. Nunua ili rudi.
Kumbe nishanunua, nilisahau Kaziro kunikumbusha. Sasa sikiliza, mimi naenda kununua hii kesi tena upya. Naenda kumwanzishia mtiti. Hiyo ya kwako mimi naichukua, naigeuza hii kesi, nampa hata kesi ya meno ya tembo. Yaani yule pale mpaka amkubali yule. Kwa nini asimuoe?